Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story pamoja na vida ambao zimeweza kupostiwa za HARMONIZE bwana pamoja na Posh Queen na Zuena mfanyakazi wa HARMONIZE, mfanyakazi wa ndani, mpishi wa Zuena, mpishi wa HARMONIZE, Chef Zuena. Siku ya jana alikuwa akifanyiwa baby shower. Zuena na ujauzito bwana. Kwa hiyo alikuwa akifanyiwa baby shower. Hapa Karima Story bwana amekuja na kuposti hiyo video, alafu nakuja na kusema HARMONIZE ana roho nzuri sana. HARMONIZE ana roho nzuri sana. Kaamua kumfanyia baby shower mfanyakazi wake wa ndani Chef Zuena. Unaona bwana. So watu wanamsifia HARMONIZE kwamba jamaa ana roho nzuri, ana roho safi, kuamua kumfanyia baby shower mfanyakazi wake ambaye ni Chef Zuena. Yakaja akasema huyo mpishi alikuwa mboga wakati wa usingo. Huyu akaja akasema kwamba kanisani hata kuwe na upako kiasi gani ila huwezi kuta kameramani kaanguka. Huyu akaja akasema kwamba tusubiri Poshi na yeye amnunulie renji. Kwa sababu kwamba mahusiano yanajitype na kujidelete. Kwa sababu kwamba Monde akitrendi na Konde naye ana trendi bila bila. Kwa sababu kwamba ila ili jamaa jinga sana. Huyu akaja akasema Zuena kapewa mimba na Rutaman. Kwa sababu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi kaka. Kwa sababu kwamba kama uko single siangalia status zangu. Kwa sababu kwamba huu mwezi hauishi. Kwa sababu kwamba HARMONIZE ashindi kuwa anawala wote hadi huyo mpishi. Akaja akasema kwamba huyo mtoto sio wa Konde kweli. Kwa sababu kwamba hujui Manara ana jambo lake. Akaja akasema mpishi ndo mama kijacho tena. Akaja akasema tutafuteni hela hao wanapokaa kwamba hao wanapokaa matofali wapo tu. Sio maana gani? Yakaja akasema kwamba usikute hiyo mimba ya mpishi ni ya Konde. Yakaja akasema wamependezana. By the way, mbona watu wengi wanafikiria sana hivi? Yakaja akasema yani hadi mpishi ana manyama. HARMONIZE anapenda nyama walai. Anasema kwamba akiwa anatenga chakula aone nyama zina lendenda. Yakaja akasema kwamba Raja anawataka wadada, anawateka wadada kiulaini tu. Kweli pesa ina nguvu sana. Kwa sababu kwamba pambe tu, ila hapo Poshi naona kama kuna kitu kaja kuchukua kwa Konde aondoke. Yakaja akasema kwamba unaweza kuta hata hiyo nyimbo ni ya Makonde. Yakaja akasema kwamba usikute hiyo mimba, lakini alikuwa anamaanisha mimba. Yakaja akasema hiyo mimba ni ya Konde Boy. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama HARMONIZE ana raha sana. Yakaja akasema kwamba hawa tuwaache siku ya Naira na Manara walishinunua. Yakaja akasema kwamba alipo Konde tupo. Yakaja akasema mbona uso umeisha hivyo HARMONIZE. Kwa sababu kwamba hata kama unapenda gushepu, umefanya vibaya sana kuchukua mwanamke wa DJ wako DJ7. Yakaja akasema kwamba niombeeni kwa Haji Manara ani block I say, wala sina chuki naye, waga ni swala la kuchangamsha tu uwanja wa comment. Mwingine pia akaja akasema Konde mtoto katulia na pesa na show. Kwamba Konde mtoto katulia na pesa na show. Yakaja akasema pia kwamba anaona jamaa anaiweka mashine vizuri. Kwa sababu kwamba usikute mchumali kwamba usikute mchumali kijaa wake huyo, kija wake huyo, okay. Mwingine akaja akasema hata hawajaendana jamani, HARMONIZE pamoja na Poshi jamani wanaendana kwa Kajala Masanja tu. Yakaja akasema kwamba yule mzee. Yakaja akasema ukiendana naye wewe inatosha. Kwa sababu kwamba ukiendana na wewe na mpenzi wako inatosha, kikubwa dada na mzigo, Konde kalizika. Kwamba bwana wanaosema HARMONIZE na Posha wajaendana, kikubwa Posh Queen na mzigo na Hamo kalizika. Yakaja akasema HARMONIZE mzee wa mazagamuano, kwa sababu kwamba kikubwa na kalio. Yakaja akasema kweli kajamaa sura yake.
Akaja akasema utajua mwenyewe wenye wao ndo kwamba utajua mwenyewe we ndo mnaendana au kwa sababu kwamba kama hawajapendana hapo wanafanya nini? Au unataka wafanye nini sasa? Ila mmekosa cha kuongea nini? Kwa sababu kwamba mimba yake hiyo ukute anazuga tu huyo. Eti ukute ni mimba hiyo mimba ya Zuena. Zuena kapewa na HARMONIZE. Sio kweli bwana. Zuena amekaa na HARMONIZE tokea HARMONIZE yuko Wasafi, kwa wale ambao hawajui hicho kitu. Amekaa na HARMONIZE tokea HARMONIZE yuko Wasafi. Kwa hiyo ni mfanyakazi wake wa long time ago. Zamani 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 sana. Kwa hiyo sidhani kama eti hicho kitu kinaweza kikatokea. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaumia sana, unaumia sana hizo XXL kuzimiliki lazima uwe na mtaji. Yakaja akasema kwamba mimi nikishasomaga comment yako tu kila posti ndio naona nimeingia Insta. Yakaja akasema walinzi wa Konde sio watu wazuri. Yakaja akasema yote 9 ila 10 huyu boy ni mbaya. I say licha hizo pesa alizonazo still ni mbaya ka. Yakaja akasema kwamba mimi naona huyu apendwi kama alivyokuwa anapendwa Kajala Masanja. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Mwanaume uzuri ili uweje? Anasema kwamba utongozwa au kwa sababu kwamba sasa uzuri na urembo mtoto wa kiume wa nini? Anasema kwamba unautaka ili uweje? Jitambue, usikimbilie mkorogo mwanaume, utaaga, uta left group. Yakaja akasema mtoto wa kiume unatakiwa unautaka uzuri, wewe ni mwanaume mwenzetu kweli? Acha ufala wewe.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.